Au kuifikia ni process. Sasa nashangaa hawa wanaolipuka na maji, wanaolipuka na mafuta, wanapita shortcut, hawataki njia ndefu. Na siku zote unaona wanaong'ang'ania kutafuta njia shortcut, hao sio watumishi wa kweli. Mtumishi wa kweli anasota. Mtumishi wa kweli anamlingana Bwana kama Ana alivyomlingana Bwana. Biblia inavyosema Ana alimlingana Bwana, Ana hakumlingana mume wake. Biblia inasema Ana alivyofungwa tumbo lake lile hakutaka kumlingana Bwana. Biblia inasema Ana alimlingana Bwana, hakumlingana mume wake, wala Ana hakumlingana ndugu yake yoyote yule, kwani Ana hakuwa na ndugu wenye pesa, lakini Ana alimlingana Bwana. Mume wake ilikuwa ikifikia wakati anamwambia, wewe Ana utakunywa kilevi mpaka lini? Ana anamwambia mume wake, hapana mume wangu, mimi sijatumia kilevi, isipokuwa moyo wangu nimeumimina kwa Bwana. Ndipo Mungu akamsikia Ana, akampatia mtoto ambaye ni Samueli. Biblia inasema kwamba Ana alikuwa na mke mwenzake Penina. Penina alitoa maneno machafu kwa ajili ya kumuumiza Ana, lakini Ana kuangalia yale maneno. Mungu kwa sababu aliruhusu lile jaribu, Mungu ndiye aliyefunga tumbo la Ana ili apate kujitwalia utukufu kupitia tumbo la Ana. Ndio maana akampatia mtoto mzuri ambaye anaitwa Samueli. Ukiangalia habari za watoto wa Penina hazipo kwenye Biblia, zipo habari za Samueli ambaye ni mtoto wa Ana, ambaye Mungu alifunga tumbo la Ana. Mungu alikuwa na makusudi kufunga tumbo la Ana, lakini Ana alikuwa akienda mbele za Bwana akilia na kumlingana Bwana, akamwambia, e Bwana, ninakulingana wewe. Sikiliza nikwambie, unapokutana na jaribu, mtu wa Mungu, usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kwa manabii matapeli. Wewe tafuta kanisa ambalo linamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni moto, na tena ni panga iwezayo kukatakata kuwili. Sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema neno la Bwana ni moto, kwenye Yeremia 23 ule mstari wa 29.